Hey, alisema nisake mali niingie Illuminati kwa mganga nivunjena na mwamini Mola. Hey, alisema nisake mali niingie Illuminati kwa mganga nivunje nazi, nilikataa. Alisema nisake mali niingie Illuminati kwa mganga hehe. Ah.
Jamani, anaitwa Nasssizu Murume, lakini kama vile ukimsikia jamani ni wa WCB. Kuna jamaa mmoja kutoka kule kule da anafuatilia kwenye EIG live yangu anasema mwendee huyu jamaa WCB tuingie jamani, atakuwa nafaa sana, lakini yeye anasema yeye ni wa watanashati.
Watanashati ndio habari ya town huku.
Ikitokea jamani, ikitokea nafasi hautaenda baba?
Kikweli mimi sidhani, siwezi.
Uzanilo kisa na
Kefa nasikiza.
Kwa sababu naaminia kwa sababu sio kwa Sio kwa sababu Kefa anasikiza.
Sema yule don, sema yule don.
Kwa sababu mimi naamini kwamba hata Diamond alianza mahali ndiye akatengeneza WCB. So na mimi na sisi tunataka tuanze mahali pia tutatengeneza watanashati.
Ina kuaffect vipi ile hali ya kwamba people assume you are from Bongoland and not necessarily from Kenya? Maanake watu wengi sana tangu uje kwenye studio wanakomenta sema, ah, huyu ana sound kibongo, ana sound kibongo, na najua si mara ya kwanza kusikia. How does it affect you?
Kikwanza kwamba Mimi kiukweli so kwamba ati napenda kuitwa mbongo, lakini sasa ni labda wanamfananisha mziki ambao kwamba nafanya na wasanii ambao wajua miziki iko juu inafananisha miziki ambao kwamba iko juu.
As a brand. Ha!
Sema real recognize real.
Hey, hello.
Mara mwisho tupigie story na haya hapa. Ulikuwa unasema kuwa mko katika mpango wa kwenda kufanya tour majuu.
Naam.
Ilikuwaje? Ilitokea ili jambo likuja kufanikiwa ama
Ilikuwa kweli iko na ile Bado haija happen
mpaka saizi bado lakini haija happen bado?
Mhm.
mpaka mwezi wa 10 ama Disemba, kwa sababu zilitokea kwamba wakati tulikuwa tunataka kwenda kule kulikuwa watu wanaandamana sana upande huo.
Mhm.
Sasa ikawa ni ngumu sana. Yule jamaa akatuambia kwamba tutaibadilisha, tutafanya mwezi wa 10 ama Disemba, lakini lazima kati ya hizo miezi mbili muje huko.
Ndani ya Radio Maisha tuko naye this jamaa ametokea pande za Meru 102.7 Nairobi, pande za Meru anatupata kupitia 105.1. Mimi naitwa Mwende.
Baba la baba Clement 254 the ones tu tunamuita DJ Mo. Kumbuka hili ndio lile lisa lake atakuwa anafanya makamu za kwake kwa ajili yako ambao unasikiza show kwenye uninterrupted mix.
Yes, ngoma ameitoa na sisi imeleta balaa. Watu wengi wanasema sheriani kwenye hashtag yetu Maina Trend Connect anasema hey jamani, song ni smart but Illuminati inatisha.
Nilikuwa napitia pitia pia kwenye blogs vile.
Aha.
Blogs nyingi sana zikawa zinasema kuwa jamaa amejiunga na Illuminati.
Atakuja tueleza amejiunga, lakini watu wanasemaje so far on FB?
Kwenye Facebook jitu Kathu Kamoriungi anasema ngoma iko juu, Murume mwenzangu, I'm proud, sauti kama damu, anasema hivyo.
Ati kama
Afu anajiita nani mwingine, anajiita Franco Robert anasema ya Kiambe Tembe ajaje na wapata vyema pande hizi, kama vipi twende sawa mpaka tamati, kijana anatisha.
Aha.
Afu anajiita Boni Boaz anasema ngoma iko awesome, but title man Illuminati da haiwezi bwana, anasema anasikiza kwa pande za Meru 105.1. Moja. Steve Oscar anasema kama kawa Mombasani niko present ndani ya show kubwa Nasssizu wa kazi kamba zaidi ameanza fresh, anasema hivyo. Afajita Katare Diki anasema noma sana ngoma Illuminati ni hit kweli, big up sana Nasssizu Meru 105.1 tuko ndani. Hao ni watu wa nyumbani hao. Rogers Mudutu anasema the song has a kick but he has to do so much kwa hiyo jina kwanza, anasema hivyo. Imetushtua. Kashinja mjomba anasema wakagongwa Kahama Wagum Camp Shinyanga Tanzania tupo ndani. Kijana ametisha. Afu anajiita nani mwingine anajiita Kinoti Mbai wa Miruriri anasema Meru ndani kabisa. Hebu msalimie huyo msanii wa kwetu hapa nyumbani. Love ya kutosha toka home.
Edwin anauliza vipi kwenye hashtag yetu ya Connect. Anauliza nani ameuliza kama wanaenda walisoma shule moja na Otile. Ah, yuko wapi? Yes, ndio ameuliza hivyo. Alafu ehe, Edwin unasema soma shule moja na Otile maana kichwa Kiswahili da. Alafu the guy is really talented, anasema Gracie, ngoma iko sawa, anasema Smart Sam. Ah, wewe unamwambiaje? 0717102102 0731102102.
Hala.
Piga story na Nasssizu.
Hello. Aje bro, vipi?
Freshi freshi sana, huyu ni Sylvia Boni.
Ongea na Nasssizu ndo huyo hapa.
Eh, Aziza.
Yo.
Ah ah, Nasssizu.
Oh, Nasssizu mambo.
Poa sana ndugu.
Ah, mimi niko poa. Nimesikia ngoma yako mpya.
Aha, nashukuru sana.
Si mbaya, iko poa. Wewe usijali na watu wanasema sio jina.
Bora songa tu ufanye kitu yenye wamesema, si ndio?
Au sio?
Wewe unachapa tu kazi, unachapa muziki, kwani kwa nini? Na maisha yaendelee mbele.
Tunachapa tu kazi.
We, huyo ni People's Party.
Later. Oh, inakuwaje bro?
Hapo nakwambia tuko tu salama kabisa. Ni kama mwenyewe balozi ya baba kutoka Baringo Kaptumo hapa.
Aha.
Eh, msanii.
Yo, inakuwaje ndugu?
Huko juu kabisa bwana, hiyo ngoma inashika kabisa. Kwa nini?
Nashukuru sana.
Kwa nini ngoma usiweke mamangu ukaweka jina Illuminati? Remo,
Wamesikiza uko unafikiri angepatia jina gani?
mimi ningependa angewekea jina labda mama yangu, hivyo mama yangu.
Oh, ilitwa jina mama yangu, ngoma itwe hivyo. Alright, okay. Come and talk about that.
Hello. Hello.
Vipi?
Poa sana.
Mwenyewe vipi?
Fiti, mambo vipi?
Poa, si sasa.
Ongea na Nasssizu.
Hello.
Mambo
Salama sana. Sasa.
fresh kabisa, ikwega.
Ah, kwa jambo.
Hey, madam.
Alafu msanii.
Ehe.
Aki ngoma yako ni poa, alafu sauti nayo. Ai, inatoa nyoka pangoni. Alafu anakuuliza uko single ama ni aje?
Naam. Da. Natamani nichukue gitaa nikuimbie live yani, nashukuru sana.
Yaani naomba tu niimbie tu kwa jina vile umesikia ni Spinka tu, niimbie kidogo.
Naam.
Eh, niimbie.
Ati kweli shanunwaga mpaka power bank ili nimridhishe asiwe mteja, ila power bank sasa ndo visiran, kila nkimpigia gana sikia mteja. Alisema kwamba amemiss mamake, anakwenda geto kumtembelea. Mara naona selfie yuko Mombasa, amenidanganya danga. Mara naona selfie na Timmy Dat, usimkazie ndo yake hashtag.
Kumbe ulikuwa unapiga maselfie na Timi tu wewe. Alafu unataka kuimbiwa hapa na Nasssizu. Spinika. Ya mwisho mambo.
Poa sana Bobo kwa huyu.
Jamani, ongea na Nasssizu.
Vipi?
Poa sana ndugu,
Mazuri uko poa?
nashukuru sana.
Naona tumetoka Diamond kwetu sasa Kenya.
Ama vipi bwana?
Huyu jamaa anaimba poa sana na sauti nzuri, sauti ya kubalika kabisa.
Watanashati.
Mazuri endelea hivyo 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 mwanangu.
Nashukuru ndugu, support sana yani.
Tuko mbele pamoja. Watu wengi wanapokufananisha na Diamond, wengine wanasema na Otile, inakufanya unahisi vipi? Kwa sababu kuna watu ambao kufananishwa. Wanasema I'm just me, I'm Nasssizu man, usinifananishe.
Ama wengine wanapenda sasa ndo uko ndo mfano. Diamond anafana na wewe.
Wengine wanasemaga hivyo. Wewe vipi katika hiyo issue nzima?
Kiukweli huwezi sikia mtu anasema ati mimi naimba kama Timi. Unasikia tu watu wanasema kwamba mimi naimba. Unajua kitu kizuri kinafananishwa na kitu kizuri. Na namaanisha kwamba
Timmy anasikiza ujue. Shabiki wetu mbaya sana.
na nasema kwamba ni kwamba yani zile muziki ambazo kwamba unasikia yani ndio zinapendwa kisasa, ndio zile vitu ambazo kwamba tunafanya kisasa. Ikija reggae tunapiga reggae. Ikija naweza piga reggae ya, lakini sijapiga.
Unapigana rege?
Ikitokea labda upige nje inakuwaje? Kwa sababu umemtaja Timi sana. Hebu tuambie.
Naam.
Ufananishi wa Timi itakuwaje?
Ya, itakuwa haingiani.
Kivipi?
Na hapo kwa Otile watu wanasema kwamba mmekwenda shule moja.
Ukimfananisha na Otile utakuwa unakosea.
Kwa nini?
Kwa sababu mi kivyangu venye naamini ni kwamba naamini level yangu na Otile Brown haziwezi endana. Haziwezi endana kabisa.
Unahisi nani yuko juu mwenzake?
Mi sijui nani yuko juu, lakini level zangu mi na yeye haziwezi kuwa zinaendana.
Kumi noma. We, watu ule msichana amemuuliza kama uko single. Umemjibu ama amemfanyaje? Hakumwambia. Wasichana wanataka kujua ndo wajue waende kwa DM ama asiende kwa DM.
Tuchati tuongee.
Yeah. Murume maiteya men, murume.